Kwa safari.
Safari imekuwa ndefu but imekuwa njema, at least nimefika vizuri.
Lakini nashukuru Mungu kwa kufika salama.
Asante.
So we feel at home. Umefika Nairobi mara yako ya kwanza. Umeonaje Cape Town?
Kwanza mama Wafula, hii meza uliamua tununue glass na huko hivyo tunanuanga ya mbao. Hiyo hata si ni expensive.
Huko ni Nairobi.
Na ukaamua carpet ukaweka blanket. Huko ile carpet zingine zile zenye watu wanachoranga sijui nini.
Wanachora nini hiyo?
Zile makapeti za kawaida mimi sijaiona hii huko ushago. Mama Wafula umeimprove.
Wanasemanga kutembea kwingi ndio kuona mengi.
Ndio nimeona.
Fika Nairobi ona vitu zenye hujawahi ona.
Ndio nimeona mpaka umenunulia Wafula simu. Wafula.
Watoto wa Nairobi unaona vile. Unaona hata ameanza kutembea.
Ameanza kutembea, amegrow vizuri mpaka ameanza kuweka dread. Sasa umeweka mtoto mdogo hivi dread na inakuanga hata ya wenda simu. Haki huku Nairobi.
Usikuwe hivyo. Na nilifikiria uliibiwa tao.
Ah, si kuibia.
Simu uliweka simu na simu yako iko wapi kuibiwa?
Ah, nilificha kwa mgongo mama Wafula.
Wewe ni mtafu. Sawa, feel at home.
Thank you.
Nakuja.
Wafula. Abuju buju buju. Nakukula. Nakukula, nakukula, nakukula. Nakukula. Abuju buju buju. Ah. Au, ah. Au hii TV alikuwa anafikiria ananunua wale ama ni TV. Lakini Nairobi mama Wafula. Ungekuwa ushago hii pesa ungenunua hata kondoo sita zaidi ungekuwa mbali.
Ati unasema nini?
Sasa
Maisha ni kujibamba. Life is so it's short, so short ama so what?
Oh. Well, by the way, ndio kama tununue TV yote.
Ndio.
Wow.
Watoto wajibambe.
Oh, ndio maana nimeona ukweli.
Wewe chukua food, TV imezima.
Oh, nimekuwa naangalia ni venye inakaa wola.
Oh.
Asante haki, asante kabisa, asante.
Haya. Wacha nifanye kitu nakuja.
Sawa sawa.
Nakuja unipigie story ya ushago yote. Nilisikia Mkwasi Choni alifanya nini?
Yote nakueleza after nimeshiba.
Nakuja.
Ayaya. Ayaya. Hawa nao kama hutaka kunipatia chakula si wangesema. Sasa hii ni ya mtoto mgonjwa Mluya ama mimi kweli? Lakini maisha ya Nairobi hapana. Kama angetaka kutupatia chakula angesema tu, kama angetaka angesema. Sasa tu nikule juu nimekuja kwake.